Habari ya leo ni moto umewashwa Jangwani. Clement Mzize yupo tena kwenye headline. Yanga wametoa tamko leo kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiandika kwamba ofa imekataliwa, lakini sio mwisho. Katari wanakuja na mzigo wa shilingi bilioni 2. Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya stori kamili kumuhusu Clement Mzize. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Na leo Mzize kinda mwenye umri mdogo, lakini tayari anatetemesha mitandao na viwanja, huku ndiye mchezaji ambaye msimu huu amekuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio ya Yanga, na sasa sio Tanzania bali ni Afrika na Asia wanamtaka. Wiki hii iliyopita Esperance de Tunisia waliweka mezani ofa ya kumchukua Mzize, lakini Yanga wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram maneno machache lakini yenye uzito. Leo hii kupitia ukurasa wao wa Instagram Yanga wameandika na kusema ofa imekataliwa. Sababu na inaonekana kwamba klabu inataka dau kubwa zaidi na heshima ya mchezaji. Esperance de Tunisia walikuja na kiwango kidogo kisichopungua matarajio ya mabosi wa Jangwani. Na baada ya tangazo hilo mitandao imelipuka, mashabiki wa Yanga na Watanzania wakasema wazi na hisi inamuhusu Mzize. Baada ya kuchapisha tangazo hilo kwamba ofa imekataliwa, mashabiki wamesema wanahisi inamuhusu Mzize. Kauli hii ni ishara ya umoja, sapoti na kuonesha kuwa wanataka kijana apate nafasi bora, sio kusukumwa kwenye dili la haraka haraka. Lakini subiri kidogo, habari mpya zinadondoka kwamba kuna klabu kutoka Katari ipo kwenye mazungumzo ya mwisho na Yanga, wapo tayari kuweka mezani zaidi ya shilingi bilioni 2. Hii inaweza kuwa dili kubwa la kihistoria kwa mchezaji huyu na klabu kwa ujumla. Na kwa Yanga hii ni nafasi ya kuongeza bajeti ya kikosi, kushinda zaidi ya mataji kwa Mzize ni tiketi ya kuingia kwenye soka la kimataifa, exposure kubwa na kipato kinachomsaidia hata baada ya mpira wake Clement Mzize. Na wapo wanasema Yanga wangeachia kwenda Tunisia kwa sababu ya exposure ya Afrika Kaskazini. Wengine wanasema Katari ni dili kubwa zaidi kiuchumi. Wewe unasemaje? Unaona apelekwe Katari au Tunisia? Hii ilikuwa ni stori kamili kutoka kwa Tubone Media. Ofa imekataliwa na hili ndiyo tangazo ambalo limechapishwa na klabu ya Yanga, lakini dili hili la bilioni 2 linakuja. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment hapo. Je, we mawazo yako ni yapi? Clement Mzize aende Tunisia au aende Yanga? Tunataka tukutane kwenye comment hapo, bila usisahau kusubscribe na usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata update zote za mastaa wetu wa soka. Hadi next time, mimi ni Tubone Media, keep watching, bye bye.